Mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa IEBC, ati kwa sababu wanajaribu kutulazimisha ati twende kwa uchaguzi na manual register. Wanajaribu kuhujumu ile teknolojia ambayo itahakikisha kura ya kila Mkenya inahesabika. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, tunaelewana? Tunawaambia watu wa Azimio, tafadhali wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu humundu, pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. Ama mnasemaje jameni? Si hawa jamaa waachane na IEBC, wakuje tushindane. Na tunawaambia hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hii ukora yote ni kwa sababu wameona ya kwamba hawana kura ya kushinda hii uchaguzi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja. Tutapiga hii kura tarehe 9 mwezi wa 8 na Wakenya wako tayari. Kitengela muko tayari ama hamko tayari? Kajiado muko tayari ama hamko tayari? Tunaambia watu wa kuzimia, please msilete tabu katika taifa letu la Kenya. Na mimi namwambia rafiki yangu rais wa Kenya, my friend Mr. President, usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Usikubali polisi watumiwe kuharibu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe uko na jukumu kama rais wa Kenya kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa huru, demokrasia na haki katika Jamhuri ya Kenya. Hata kama wewe ni chairman wa Azimio, hiyo mpango yako ya project ya mtu ya kuzimia tutaiangusha, lakini wewe kama rais, wewe hakikisha kuna uchaguzi wa amani na uchaguzi wa demokrasia katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si Rais Kenyatta ni rais wetu? Si sisi ndio tulimpigia kura? Hii maneno ya Azimio si maneno mageni ya juzi. Tunamwambia rais, mambo ya Azimio, huyo project yako ya kitendawili tutamnyorosha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje Kitengela? Ama mnasemaje? Tafadhali nawaomba jameni, huyu mtu ya kitendawili mkubali tupeleke nyumbani. Amesumbua sisi. Hii njaa tuko naye hapa, yeye ndiye amesababisha. Alikuja kukoroga ile mpango yetu ya Big Four ikapotea, ndio hii unga imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Si mnasema huyu kitendawili aende nyumbani? Kitendawili alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Amekuja akasumbuana na Kibaki, anauliza yeye sijui choo, anamuuliza sijui carpet. Ndio huyu amekoroga Uhuru Kenyatta mpaka tumechanganyikiwa. Saa hiyo unga imefika shilingi 230, watu milioni 15 wako CRB. Hata Kalonzo amemzungusha Kalonzo mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tuseme ukweli. Si huyu mtu amehangaisha Kalonzo? Mara unajua Kalonzo amemuunga mara mbili mkono. Baada ya miaka 10 anakuja kumwambia Kalonzo, wewe enda fanya interview. Haya, Kalonzo akaenda kwa interview. Haya, jina yako Kalonzo Musyoka. Aha, umesoma mpaka darasa ngapi? Sasa mimi nauliza, madharau hii si madharau? Sasa mtu amekuunga mkono miaka 10, umesahau jina yake, unakuja kumuuliza ati jina yako ni nani? Sio ni madharau? Ni madharau, si madharau? Mwisho maajabu, mwisho akamwambia Kalonzo, umeanguka interview. Sasa iko tabu hii Kenya. Sijui kama nini. Tunaelewana jameni? Si huyu mtu amehangaisha Kalonzo? Si ametukoroga mpaka bei ya unga imefika 200? Si amekoroga serikali ya Kibaki mpaka ikapotea? Huyu kitendawili, tafadhali nawaomba munisaidie tumpeleke nyumbani ndio tuweze kupumzika. Mtakubali tumpeleke nyumbani? Huyu kitendawili aende nyumbani, tumfikishe Bondo. Wale wanasema tumfikishe Bondo nione. Na nishamwambia mzee wa kitendawili, kwa sababu naona anataka ile kazi yake ya kila kawaida.
Ukiona ameanza kusema register, sijui IEBC, sijui nini, anataka tena kukataa matokeo ya uchaguzi. Alafu ati akikataa matokeo ya uchaguzi atuletee ile kisirani tena. Mimi nishampatia ilani mzee ya kitendawili. Tafadhali mzee, tunakuheshimu, lakini safari hii hatukubali kutupa mawe. Hakuna maneno ya kupanda maandamano, hakuna maneno ya fujo, hakuna maneno ya kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani Bondo. Si? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Kitengela? Na nimemwambia kama ako na shida ya vile atafika usafiri kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tutamweka hii mtu wheelbarrow mpaka Bondo aende apumzike. Tunaelewana? Kitengela, tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana Kitengela. Harambee! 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 Niko na deputy captain wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kitengela, ni nyinyi mmetokea namna hii kwa kumpenda huyu Ruto. Huyu kijana baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, alikuwa anauza kuku, kutembea bila kiatu, kufungiwa nyumba kila mwezi, kulala bila chakula. Yeye ndiye mnataka? Wangapi?